Elimika kibabe, burudika kibabe. Pesa talk talk, zeka kibabe. Elimika kibabe, burudika kibabe. Yes. Pesa talk talk, zeka kibabe.
Pesa Talks, yo, kijana be smart.
Je, mambo vipi dunia, mambo vipi wapenzi wa muziki, burudani, wapenzi wa entertainment in general. Mimi naitwa P Mawenge, aka Champion, aka rapper wa taifa kutokea mitaa ya Kiwalani, Bomb Bronx. Leo niko hapa kwenye show kubwa kabisa ya PesaTalks na kwa dhumuni la kukuburudisha wewe mtazamaji, lakini wakati huo utajifunza vingi kwenye show hii hapa. Prince Dully Sykes, brother man, Mzee Kasam Paida, let's go. Yeah. Yeah. Hey yo, 1, 2. Kwa jinsi navyozinga rap hawapiti majamaa, wanashangaa kuona kila biti na tambaa, wanajiuliza yuko vipi yukachaa. Asante kwa Mwenyezi maana niko fiti mpaka raha. Wote ma MC viburi watakoma kama rap, basi mpaka puri nishachoma. Sheki time hii niko na Dully kwenye ngoma, machizo napiga yoye, mwana nzuri mpaka noma. Mimi ni mwenda wazimu sifai katu, padri toka kuzimu na nywesha divai wafu. Unajifanya wendo bingwa wa rap, ayapotea mbaya nishatinga kwa map. Sifanye usiku nije knock your door with my straight like Pinocchio nose, cause nataka nije run DSM and I don't want to be the same, so let's go. Yeah. Hey yo, 1, 2, 3. Hey yo, what's up? Haters na machizi wangu wote kwenye rap. Mimi ndo mwenyewe nashatinga kwenye map. Ona nazitafuta nazo zaja chap chap. Nataka run DSM. Ah, la, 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 la.
Yes, yes, yes.
Yeah, yeah, la, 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 la.
Hey.
Hey yo, 1, 2, 3.
Hey. Mbili, tatu, twende. All right, yo.
Yeah, yeah.
Anaitwa P Mawenge. My brother.
Na nashukuru sana, nashukuru sana ise.
Inakuwaje? Uko fresh?
Fresh mpaka mwa.
Kuna moja kati ya line inasema acha nile ujana mpaka uzee, ama?
Nimesema hivi wao wanakula ujana, mimi nitakula mpaka uzee.
Okay? Si ndio?
Yeah.
Ndio maana tunakutana na Zeeka Kibabe kwa sababu hii ni sehemu pekee ambayo tunakupa madini ya jinsi gani ufahamu kuhusiana na masuala ya bima ya afya na vitu kama hivyo. Karibu sana kwenye PesaTalks. Mimi naitwa Steward George. Kama unavyoona seti yetu bana, leo tumefunguliwa na mtu mzima P Mawenge akiwa anasababisha kwenye 1 na 2. Run DSM ndo ngoma ambayo nataka kuisikiliza. Shout out to BC Tone. Wametisha sana wa jamaa, au sio? Sasa kama jinsi ambavyo umeona pale, tuko na studio yetu. Kama ndo kwanza unacheki pindi ili hapa PesaTalks. Kuna studio pale ambayo inahusiana na vipaji mbalimbali vya vijana, lakini vile vile ukiangalia wanapata maarifa pale, au vipi? Ndio maana umeona kuna taa ile inamulika mwanga wa maisha yako, lakini michongo inapatikana pale kwenye ATM, ule pale ni muamala wa mchongo kabisa. Lakini ukija kwa upande huu mwingine kuna band, lakini vile vile unaona mambo tofauti tofauti ambayo yanapatikana hapa. Zeeka Kibabe, huo ndio mpango mzima, na leo tutajifunza jinsi ya kuifanya hiyo brand yako kuwa biashara, na tutaungana pamoja na wataalamu wetu ambao wanahusiana na masuala ya branding, mitandao na vitu kama vile. So ladies and gentlemen, hebu tujump kidogo kwanza tulete hii vibe afu tuwakaribishe wageni wetu. Bana, nataka mnipigie moja hivi, nasema Pesa Talk, yeah, Pesa Talk, yeah, yeah, Pesa Talk, Pesa Talk, yeah, yeah, Pesa Talk.
Pesa Talk, yeah, yeah, Pesa Talk.
Pesa Talk, yeah, yeah, Pesa Talk.
Talk, yeah, yeah, Pesa Talk.
Nataka unifungulie verse moja.
Pesa Talk, yeah, yeah, Pesa Talk.
Yeah, yeah, Pesa Talk. Grrr, Pesa.
Yo, it's Pesa Talk.
Yeah.
Now here we go.
Yeah, yeah.
Hapa town.
Hey.
Sasa hii no show. 1, 2, yeah.
Hey bana, thank you very much BC Tone. Watu wa badi kabisa hapa. Bana, tunawakaribisha wageni wetu live kabisa kwa ajili ya kuanza kupiga story. Okay. Okay. Thank you, thank you. P Mawenge.
Yeah.
Karibu sana tukae my brother kuweza kupiga mastori kibao, au sio bana eh?
Shukran.
Yeah, karibuni sana kwenye PesaTalks, bonge moja la show ambalo linakupa madini, lakini vile vile unapata nafasi nzuri kabisa ya kuburudika. Hivi ndivyo ambavyo sisi tunafanya. Bana, nikiingia kwenye shelf langu hapa nakutana na kitabu kinaitwa Fungua Fursa Mtandaoni.
Kwanza kabisa tutaanza na hiki kitabu, lakini before that, hebu mic ianzie hapa ili tuweze kufahamiana vizuri. Mimi naitwa Steward George. Karibu sana. Wewe unaitwa nani?
Asante sana. Naitwa Neema Kaniki, mimi ni mwelimishaji na mkufunzi wa masuala mazima ya mitandao ya kijamii, namna gani ambavyo mtu anaweza akajitangaza au kutangaza biashara yake mtandaoni.
All right, nice. Bana P, watu wanafahamu kama P Mawenge, lakini tukipata utambulisho wako vizuri tutaenjoy zaidi.
Yeah, P Mawenge hapa, rapper wa taifa lako kama wewe ni Mtanzania. Lakini pia wengi wananiita champion kwa sababu huwa sishindwi. Mimi ni rapper, mimi ni mwanamuziki, mimi ni mjasiriamali vile vile. Nashukuru sana kwa nyinyi kunifahamu.
Yeah, entertainer kabisa. My brother, karibu sana.
Asante sana Stewart. Mi naitwa George, natokea na pia ni founder wa George Mshauri. Kazi yangu kubwa ni kwamba natengeneza watu waweze kusimama katika nafasi zao. Hiyo ndo kazi yangu, personal development consultant, lakini pia natumia njia na mkakati wa kutumia media na mawasiliano ili watu waweze kusimama katika nafasi zao.
Sasa leo tuko kwenye PesaTalks. Inabidi tuzungumze tuone kijana anapata vipi pesa, si ndio? Hebu niambie, kupitia hii brand, mtu anapataje pesa kupitia hiyo personal brand sasa?
Umeniuliza swali zuri. Umeniuliza swali zuri kwa sababu ni kweli kupitia personal brand yako unayojenga mtandaoni una uwezo mkubwa wa kutengeneza pesa, una uwezo mkubwa wa kuingiza pesa, kwa sababu ukishaanza kujenga personal brand kwenye kitu fulani, kwa mfano naongelea umeshaanza kujenga personal brand kwamba wewe ni modo, una show up kila siku na mavazi ya watu ya watu tofauti tofauti, unaonesha ni jinsi gani ambavyo unaonekana kwenye muonekano fulani wa mavazi tofauti tofauti.
Yeah.
Tayari mtu tu pale ambaye mwenye brand yake ya nguo anapokuona kila siku unaposti content za mavazi na anakuona unapendeza, naye anaanza kushawishika kufanya kazi na wewe. Ndio maana utaona mtu akianza kuwa sijui ambassador wa brand fulani, yule mtu hawi ambassador tu from nowhere, lazima mtandaoni anakuwa ameshaonyesha kile kitu kwa muda mrefu, ndio watu wanasema all right, tumtumie huyu fulani kutangaza mavazi yetu kwa sababu tunamuona ana ushawishi kwenye eneo la mavazi.
Yeah. Asante sana Neema. Labda mic iende kwa P kidogo hapo tuweze kufahamu mambo kadha. Hebu P niambie, mtu anawezaje kujenga na kuimarisha utambulisho wa kipekee kwenye brand yake kama msanii?
Kwa sababu kama umekuwa msanii maana yake ni kwa audience ndio wateja wako, wale wanaofuatilia unachokifanya kwenye sanaa yako.
Kabla hujaendelea kidogo, kuna jamaa amekuja kuchomoa mpunga hapa, au sio, kwenye ATM.
Yes.
Hebu mpatie kipaza kidogo kwanza tuzungumze. Hebu msogea kwa hapa mzee wangu, eh? So unachomoa tu hela afu unaondoka kimya kimya sasa. Bana, umepita hapa lakini kuna wataalamu hapa, au sio? Nataka uulize swali moja tu.
Ya swali langu litamlenga moja kwa moja msanii Bwana P Mawenge.
Okay.
Ya mara nyingi wasanii wameshindwa kukopeseka katika huduma za kifedha. Je, nini kifanyike ili waweze kuaminika na kukopesheka kwenye huduma za kifedha?
Mimi kama nimeamua kuwa mwanamuziki, nimeamua kuwa msanii, maanake audience yangu ndio wateja wangu wa kwanza. So namna ambavyo mimi na interact na mashabiki zangu, namna ambavyo mimi najiengage na mashabiki zangu, shughuli nazozifanya kuendesha sanaa yangu, hizo zinaweza kujenga imani kwa hao kwanza wanaotaka kunikopesha.
Yeah.
Kwa hiyo cha kwanza kabisa, msanii unatakiwa uwaoneshe watu vitu unavyofanya kwenye sanaa yako. Kwa hiyo hata nikimfuata mtu ambaye anatakiwa kunikopesha, manake nitaenda na vielelezo ambavyo vitamshawishi aweze kunipa hiyo pesa. Ilitoka hapo mikopo mida fulani ya kutoka kwenye mfuko wa sanaa, lakini vingi ambavyo vilikuwa ni hivi ninavyoviongea mimi.
Yeah. Okay.
Msanii anapewa hela kwa ajili ya kuendeleza sanaa yake. Yaani hiyo sasa nenda kaandae mpango mkakati wa sanaa yako. Pengine bwana, mimi nataka niandae album itakuwa na miziki 8. Hii album nitatumia pesa kurekodi sababu nitalipa producers, ushaelewa, na watu watakao kuwa wanahusika humo. Nitafanya video 2 kwenye album au 3 kwa ajili ya kupush, kupromote. Baada ya hapo labda hii album kama jina lake inaitwa Labda Lifetime, basi nitatengeneza t-shirts, brands za mavazi zinaitwa Lifetime, CDs au flash za Lifetime, kisha nitaandaa tour ya kwenda kuuza hizi kazi zangu. Kwa maana yake nitaandaa nauli hapo huko napokwenda, lakini najua kabisa kwa biashara naenda kuifanya, kwa namna nilivyofanya matangazo, nilivyojiandaa, basi nitafaidika kupitia hichi. Hata yule anaenda kukupa mkopo anaona kabisa huyu yuko smart kwenye anachoenda kufanya.
Proper, yeah.
Yes, kwa hiyo hivyo ndio vingi vinawafelisha watu, kutosimama sehemu wanaofanya na kwenda kuhamia kwenye mawazo mengine.
Katika upande wa biashara, mtu anaweza kutengeneza vipi hiyo personal brand yake ili iweze kukua kibiashara?
Okay, sawa. Ni kitu muhimu sana kwa mtu kuweza kujitambua. Tumesema personal branding ama professional branding ni kitu ambacho kiko tofauti kidogo. Kwenye professional branding kuna mambo makubwa ambayo yanaweza kumtambulisha mtu. Cha kwanza ni character.
Yeah.
Cha pili ni expertise, utaalamu, lakini cha tatu ni swala la experience. Tunavyosema character, anaweza akafahamu ndugu yetu hapa. Identity ama huduma fulani inaweza katofautishwa na huduma nyingine kwa namna ambavyo unaweza kujielezea. Tabia zako kwa wale watu ambao unawapa huduma, tabia zako kwa yule mlaji wa mwisho ambao unamhudumia ikoje? Yes, lakini expertise inajumlisha utaalamu ambao unaweza kufanikisha kile kitu kiweze kusimamishwa mule ndani ili pia aweze kusimama. Mfano, kuna vitu vingi, kuna producer anayehusika hapo, kuna videographer, mtu wa video anayehusika hapo, kuna mtu wa graphics, kuna mtu wa creative anaweza kutengeneza content.
Yeah.
Kwa hiyo ni compilation ya vitu vingi sana ambavyo vinaweza kuweza kumsimamisha mtu. Lakini kingine ni experience, uwezo ambao mtu anaweza kuujenga siku hadi siku kadri anavyoweza kufanya kazi na kuweza kumtambulisha katika soko au katika ile huduma anayotoa. Ni kwa namna gani unaweza ukaanza labda kidogo, lakini ukajengea uwezo. Kwa sababu tunaye hapa artist ambaye ni wa mfano, alivyoanza mara ya kwanza anaingia, of course, na miezi 6 iliyofuata, mwaka mmoja, miaka miwili, alivyo connect na kuanza collaborate na wengine.
Yeah.
Kwa hiyo experience ni kitu ambacho kingine kinachoweza kumpicture mtu na kutengeneza ile personal brand. Lakini nje ya hiyo kuna kitu kinachoitwa misingi sasa. Hivyo ni vitu ambavyo vinatuongoza tu vitatu. Lakini chochote kitengenezwe lazima kiwe na msingi. Hata hii sehemu tuliopo ina msingi ambao hauonekani, lakini umefanya nini? Umeshikilia.
Thank you my brother George. Brother, kabla hujaondoka, hebu tuambie ni kipaji gani ambacho wewe unacho?
Ya. Namshukuru Mungu sana amenijalia kipaji cha kuweza kupiga vyombo vya mziki, hususan upande wa gitara bezi.
Na hilo ndilo jukumu letu sisi kwenye PesaTalks. Tunazungumza mambo ya elimu ya kifedha kwa lugha nyepesi kidogo, lakini vile vile tunatoa fursa kwa vijana kuweza kuonyesha vipaji vyao, na pia ni platform kwa wasanii mbalimbali kuweza kushow up case vipaji vyao na vitu kama hivyo. So shout out sana kwa kila mmoja ambaye anafika humo na kuweza kuonyesha kile ambacho yuko nacho. So moja kwa moja bana, tusikilize kidogo brother ana kitu gani kwenye kupiga bass.
Huyu shori alidai mtoko na mimi, mradi aonekane kila chocho na mimi, club cinema au beach coco na mimi, ili mradi tu na ye karuka kopo na mimi.
Yeah. Na mimi. Na mimi. Na mimi. Na mimi. E bana, shout out to P Mawenge, shout out to BC Tone. Kitu kizuri sana kimefanyika, au sio? E bana, my brother, nimeaminia. Mike, rudi kwa Neema hapa kidogo, tuambie ni vitu gani vya kuepuka wakati unajenga personal brand yako. Vitu gani mtu anapaswa kuviepuka kabisa?
Okay, asante sana. Vitu ambavyo mtu anapaswa kuviepuka, cha kwanza kabisa ni kuanza kutaka kujenga personal brand yako hususan mtandaoni bila kujua direction ya unakoelekea.
Yeah.
Ndio maana mwanzoni nikasema unapoingia mtandaoni ili ufanikiwe, ili utengeneze pesa, lazima kuwe na lengo la msingi ambalo linakupeleka wewe mtandaoni. Lakini sasa unapofika mtandaoni, jitahidi kuwa na misingi. Amesema brother hapa pia, msingi wako ni nini? Unataka mtandaoni watu wakufahamu kama nani? So ukishajua hivyo utaepuka, naweza nikasema kwa Kiswahili, sio niseme kama kulandalanda fulani. Yaani leo sawa umeanza kujenga personal brand yako kama mtaalamu labda wa masuala ya fedha na biashara, unafundisha watu. Kesho umeposti mara moja tu kuhusiana na fedha na biashara, kesho unatupa content nyingine.
P Mawenge, umeshazingatia vitu vyote ambavyo sister ametuambia hapa kama msanii na umeshaitengeneza brand yako.
Ukiachana na masuala ya merchandise, ama shows, huku kwenye majukwaa ya mitandao watu wanaingiza vipi pesa kama wasanii?
Hiyo ni jambo la msingi sana la msanii kulifahamu. Japo nakutana na wasanii wengi unakuta hawajui hata kinachoendelea.
Yeah.
Watu wanauza miziki mtandaoni sasa hivi, kuna watu hawajui hata inauzwaje umo kwenye hizo digital stores ambazo tunaweka miziki sasa hivi. Mtu ajui, mtu ananiambia bwana, naona msanii huyo ananiambia bwana, inakuwaje unakuta mtu amepost picha alafu pale juu amegusa mziki, amechagua mziki. Ule mziki unauingizaje pale? Ushaelewa?
Yeah.
Ni kwa sababu kama alivyosema sister, hawataki kusoma, vitu viko mitandaoni.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nijifunza YouTube mwanzoni kabisa una monetize vipi? Niliambiwa kwamba lazima uwe na watch hours kuanzia 4000, unatakiwa uwe na subscribers kuanzia 1000. Napataje wa watu? Sasa hiyo ni juhudi zangu binafsi, nikafanya mpaka nikafikia hivyo.
Yeah.
Nikaangalia utaratibu, wanatoaje hizo royalties zao, unaangaliaje kujua ile dashboard yako, vitu vyako vimekaaje, hii pesa imefikia kiasi hicho, unaweza kutoa kufanyaje, vyote nilishajua.
Yeah.
Kwa hiyo nikaja pia kwenye haya ma digital stores ya kuweka audios pia nikafuatilia utaratibu wao. Ina maana mtu niliyempa anafanya, anajua kabisa huyu nayemfanyia anajua kila kitu.
Yeah. My brother George, natamani kujua pia ametuelezea kwa namna ambavyo anaweza kujifunza na kuhakikisha kwamba kila kitu anakifahamu ili kutengeneza hiyo brand yake. Hasa mwingine anakuta anamwangalia P Mawenge alafu anataka kuwa kama yeye P Mawenge. Mtu anaweza kutofautisha vipi brand yake anapoingia sokoni?
Okay, sawa. Na kitu cha kwanza cha muhimu kabisa ni kwamba personal branding ama professional branding inatakiwa iwe connected na kitu kinachoitwa purpose, kusudi.
Okay.
Yaani ile mimi ni nani, nafanya nini, kwa ajili ya nani. Umeshanielewa? Mimi ni msanii A, nafanya mziki wa aina gani? Nataka ni show kitu gani, lakini mwisho wa siku nikutane na nani kama mteja wangu. Ukimwangalia Roma na msanii gani Fid Q ni watu wawili tofauti, na AY na Mwana FA.
Yeah.
Ukizungumzia Roma utazungumzia mambo ya harakati.
Yeah.
Yes, atazungumzia nchi, atazungumzia hivi, atazungumzia hivi. Lakini ukija msanii gani Fid Q utazungumzia mambo ya kuexpress maarifa.
Yeah.
Umeelewa? Ukizungumzia mtu kama Mwana FA, maarifa lakini skills ya mtu ambaye anazungumzia personal life experience.
Yeah.
Kwamba unalilia viatu wakati wengine hawana miguu, umeona?
Yeah.
Mimi nitakuwa sijui utanitambua, utafanya vitu kama hivyo. Lazima utafute point ya kuanzia. Ukimzungumzia Dully Sykes huyu, Dully Sykes tunazungumzia ni bata tu.
Yeah.
Umeelewa? Ni bata tangu ulivyoanza kumsikia hajawahi kubadilika. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana kujua kwamba connect ile personal brand yako na issue inayoitwa purpose, kusudi lako. Wewe unataka ustand out, watu wakutambue kama nani. Lakini ukiweza ku connect hivyo vitu, kuna vitu vitatu vya msingi sana ambavyo wanadamu ambao wote wanavyo, na hivi huwa ni free, sio mpaka utengenezewe. Kuna uwezo wa ndani ambao mtu anakuwa nao, ability, umeshanielewa? Ability ya kufanya kitu fulani, lakini pia wakati mwingine kuna skills ya kufanya kitu fulani, na mwisho wa siku kuna ile talent ambayo unayo.
Yeah. Yeah.
Talent yako, kile kitu ambacho ukikifanya bila kusukuma, bila kutumia nguvu nyingi, ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya?
Yeah.
Yes, kuna issue mtu anaweza kuwa na maono, lakini namna anavyoelezea ni kwa kuandika, mwingine kwa kupiga gitaa na express maono yake, mwingine kwa kuimba, kwa kutoa freestyle tu.
Yeah.
Yeye anajua ni freestyle tu, anaelezea vitu vyake. Kwa hiyo cha msingi ukiconnect hicho kitu kitakusaidia.
Yeah.
Alafu baada ya hapo ni kutafuta vitu vya msingi. Amesema mfano mzuri my sister na pia hapa ni kwamba jifunze kidogo, ongeza ujuzi. Kuna ujuzi ambao ni formal na mwingine ambao ni informal. Kuna vitu ambavyo unaweza kukaa karibu, kuna watu ambao unaweza kufuatilia wa karibu, lakini siku hizi kuna tutorial ambazo ni basic kabisa, ukaanza kujifunza namna gani ambavyo unaweza kutengeneza kitu chako. Kwa kujenga ujuzi ni rahisi kwa mtu kuweza kufanya nini, kuproduce kitu ambacho ni best. Wengi wanapata changamoto kwa sababu wanataka kuanzia mwisho badala kuanza na ile hatua ya kwanza. Lakini kikubwa kingine cha mwisho ni kwamba katika kitu chochote ambacho unakifanya lazima ufanye with understanding. Umeelewa?
Yeah.
Mimi nafanya kama nani ili ni result kitu gani?
Da, bana, kuna simu moja inaingia hapa hivi mara moja nisikie jamaa ananiambiaje. Inakuwaje?
Yes bro, mambo vipi?
Fresh, mambo vipi?
Unaendeleaje?
Tuko poa sana. Mitikasi ni aje? Niko kwenye kipindi bana.
Najua upo kwenye kipindi.
Lakini sikusikii fresh.
Nimeona kama kuna Mnyamwezi P Mawenge hapo.
Tuko na P Mawenge hapa bana.
Mbona kama una simu yako inakatakata?
Mimi ndo nakuwa kama sikusikii vizuri. Tatizo ni nini? Ama upande juu ya mti?
Hapana, sijapanda juu ya mti.
Mtandao unaotumia au?
Hapo unatumia very super, sijui wa kwako.
Sio mtandao unaotumia, nishakwambia badilisha mzee wangu.
Sasa nataka nimuulize swali P Mawenge.
Lakini unakatakata sasa sikusikii.
Nataka nimuulize swali P Mawenge.
Bana baadaye bana, sisi tuonye show hapa, mimi sikusikii. Huo mtandao badilisha mzee.
Nakutumia message.
Nitumie message. Hii mitandao ambayo jamaa zangu wanatumia sio mitandao gani bwana? Si unajua zile. Inabidi watu watumie mitandao ya kijanja. Tulikuwa tunazungumzia nini pia uliniambia bwana?
Tumemaliza kuongea ambayo nilikuwa naliongea nene, yeah.
Tulikuwa tumemaliza kuongea. Nimekumbuka jambo la msingi kidogo na kila mmoja hapa atajaribu kunigusia. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan amesema kwamba bima ya afya ni kwa watu wote, si ndio eh?
Ndio.
Na bima ya afya ni kitu kizuri sana kwa kila mmoja kuweza kumiliki na kuweza kufahamu zaidi kuhusiana na masuala ya bima afya. Inabidi tuweze kufahamu kuhusiana na bima ya afya kutokana na wataalamu ambao watakuja kuzungumza. Lakini bima ya afya inakusababisha kujipa uhakika wa maisha yako ya baadaye, si ndio eh? Ina maana kama ukiwa na bima ya afya unajitengenezea mazingira mazuri ya wewe binafsi, kwamba siku ukija labda kuumwa au si imetokea umeumwa alafu ukijicheki mfukoni una 100, bima ya afya inakusaidia wewe kuweza kutibiwa, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo wewe binafsi una
Nimechukua ushauri. Kuanzia sasa hivi itabidi nitafute.
sawa. My brother P hapa,
Mimi nayo bwana.
bima ya afya. Hebu tuambie P, ni kitu gani ambacho ulizingatia pale ambapo umeenda kukata bima yako ya afya?
Nayo.
Ni kitu gani ambacho ulizingatia zaidi?
Mimi kwa bahati mbaya au nzuri sikukata mwenyewe.
Ndio.
Nilikatwa na wife kwa sababu ya kazini na sisi kama family members tunahusishwa pale. Kwa hiyo mimi nikaletewa nikaambiwa cha kwako hicho sasa.
Yeah.
Yes.
Hebu niambie faida za kuwa na bima ya afya ili tumsaidie yule ambaye pia anatutazama.
To be honest, faida kubwa ni hivyo, ukipata janga kipindi ambacho hauko stable kiuchumi inakuokoa kwa sababu gharama zinakuwa zimekuwa fixed na hiyo bima yako.
Dadangu hapa Neema, vipi?
Okay, kikweli mimi personally nisiwadanganye Watanzania wenzangu.
Yeah.
Nilikuwa nayo bima kipindi nipo chuo kwa sababu ilikuwa ipo katika mfumo wa chuo. Lakini baada ya kumaliza chuo, ile process sasa ya kuanza kutafuta bima mimi kama mimi ni kidogo ikawa imekuwa ngumu. Kwa hiyo nilivyokuwa chuo nilikuwa na bima. Sasa hivi sina bima, ila kutokana na maelezo yako inabidi sasa hiyo nitafute.
Kutokana na maelezo, au sio?
Yes.
Haina noma, itafute bima afya bana. P Mawenge ameshatueleza faida nyingi sana za kuwa na bima afya. Hebu nianze kwa hapa kwenye bendi hapa kidogo, eh? Mike imekufikia mama? Eh? Mike imekufikia bana, eh? Hebu niambie bana, wewe binafsi unaona kuna faida gani za kuwa na bima afya, na kama unayo unaweza ukashare na sisi pia.
Yeah, mi bima ya afya ninayo.
Ah, umetisha. Umezingatia vigezo gani bana kukata bima yako?
Mi nilikata ya familia.
Ah, ilikuwaje hiyo?
Yeah, mume wangu ndo alienda alifanya process ndo akaikata hiyo ya familia kwamba mume, mke, watoto wote tuko ndani humo.
Ndio. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mnatumia bima moja ama kila mtu ana bima yake?
No, tunatumia bima moja ya familia.
Bima moja.
Yeah.
Hebu mwambie yule kijana ama baba ama mama ambaye yuko nyumbani na huenda akawa anachukulia poa swala la bima ya afya. Hebu mwambie bana, kuna umuhimu gani wa kuweza kutumia hii bima au kuwa nayo pia.
Bima ya afya ina umuhimu kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kukidhi gharama za matibabu na kuna wengine ambao hawawezi kukidhi. Kwa hiyo unapokuwa na bima ya afya, at least kuna gharama ambayo unaipunguza pale. Kwa hiyo kuna magonjwa ambayo hata akiwa vipimo ni bei kubwa, kwa sababu una bima kidogo wewe inakuwa kwako ni urahisi kufanyiwa huduma.
Kumalizia tu mzee wangu, labda washauri bana wasanii waweze kupata bima ya afya kutokana na maelezo ya dada pale ukichanganya. Wewe unayo bima ya afya?
Mimi kupita umri wangu niko almost 63 years old.
Ndio. Ba.
Sasa niko undercover ya government bima ya wazee.
Oh. Ah, bima ya wazee.
Tuko mfuko wa serikali.
Yeah.
Kwa hiyo tuna Tunakuwa covered by the government kwa sababu ukishafikisha miaka 50, 60 kwenda mbele una nafasi ya kupata bima kama hiyo.
Ah, unazungumziaje mafao ya uzeeni yale?
Yeah. Mafao ya uzeeni ni mazuri kwa sababu unapofanya kazi katika umri wa ujana lazima cha muhimu sana kuwekeza. Unapowekeza, kwa hiyo unapokuwa mzee kinakuja baadaye kinakufaa katika umri wa uzeeni.
Yeah.
Ndio.
Mzee wangu mimi nashukuru sana. Labda P Mawenge ni time yake sasa hivi kutupa burudani kidogo mara baada ya kuzungumza mambo kadha, alafu tumalizane na maswali mawili kutoka kwa Neema pamoja na brother George.
Yes.
Okay, so
Ila nisisitize kidogo pale kwenye bima.
DR.
Tumewapa sana mashavu, lakini mara nyingi sehemu nyingi tunapoenda kuziapply kuna kuwaga na usumbufu sana.
Yeah.
Kwa sometimes unaweza ukasema kichwa kimezingua hapa, ngoja tu nimalize hapo mimi mwenyewe, kwa sababu unajua nikienda kule dokta anakupita kama akujui, akiona umeshika kile kikadi anajifanya kama akujui hivi.
Ah, okay.
Sasa nadhani wapewe semina ili wajue kwamba hiyo michango pia inafika huko huko kwenye wizara yao na kwenye vitengo vyao, na ndio hiyo hiyo inajumuishia mishahara na nani zao huko na nini naita nini.
Yeah.
Sijui Kiswahili.
Ni kama wanapenda kuona keshi hivi, eh?
So, yes, yani wanapenda tu kuona kesho wakati wote. Kwa hiyo wajue tu kwa yes, inawalipa pia na inaendesha upande wao.
Unajua kama bima pia nayo ni keshi ujue.
Kwa hiyo mimi nishakutana sana hivyo vikwazo, kuna wakati mpaka nakiacha tu home naenda kumaliza mwenyewe hapo shughuli zangu.
Si ndio? All right. So tunapata burudani kutoka kwa P Mawenge, alafu tunamaliza show kidesign kama hiyo hapo. Okay, tuondoke.
Hapo.
Hapo hapo tu tunamaliza.
Bomb Bronx baby. Wenge. Juzi niko zangu Dambwe, niko na wanangu wa boda boda. Siku ilikuwa ngumu, abiria moja moja, nikasema leo geto ni ugali na mboga mboga. Mpaka sasa haionekani dalili ya kitoga. Basi nimetulia tu na minya minya simu, huku nawaza nani leo nimharibie steam. Hata sijui ni wapi mawazo alikotokea, eti nijaribu kumtongoza customer care. Basi nikapiga 100 faster, na kila nikisikia sauti ya kidume na kata. Nikajaribu kama mara tano hivi sijapata, kupiga mara ya sita tu mtoto huyo kanasa. Hey.
Yes. Yeah.
Whoa. Aha. Say whoa, say whoa. Customer care, customer care.
Customer care. Customer care.
Leo kanasa customer care, customer care.
Customer care. Customer care.
Leo kanasa customer care, customer care.
All right, all right. Customer care. Customer care.
Leo kanasa.
All right. BC TONE. Wametisha sana. Mimi nikushukuru sana kuchukua time yako kutizama PesaTalks siku ya leo. Naitwa Steward George. Nilikuwa na wataalamu wangu, lakini vile vile tulitembelewa leo na P Mawenge akiwa anawakilisha Bomb Blocks, au sio bana eh? Mimi niwashukuru sana kwa time yenu, au sio?
Yeah.
Karibuni tena ndani ya PesaTalks. My brother George, respect sana.
Shukrani.
Mpaka wakati mwingine, hivi ndivyo ambavyo sisi tunafanya.
Jina langu Mawenge, naishi Kiwalani, ni bodaboda hapa Bombom barabarani.
PesaTalks, toboa kiburudani.